Mtazamaji bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vina make headline bwana ni kwamba baada ya huyu bidada anaitwa Mimi Malu kupostiwa katika kampuni ya Room of Jeans akiwa anatangaza jinsi, lakini akaonyesha makalio kwenye hilo tangazo na kwenda viral. Maana sasa hivi hapa story ambayo ina trend mtandaoni ni bidada huyo kuonyesha makalio, kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na hilo tukio. Sasa basi ni kwamba siku ya jana Diamond Platnumz bwana alikuwa na tukio lake na yeye pia maeneo ya Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Sasa katika tukio la Diamond Platnumz pale Masaki jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Superdome ni kwamba watu mbalimbali walikuwa wamejitokeza eneo hilo, lakini kubwa zaidi ambalo limemeke headline ni kwamba kuna huyu bidada ambaye na yeye pia alikuwepo pale kama modo. Sasa kwa huyu bidada alichokifanya bwana, aliamua na yeye pia kuvaa gauni, na hilo gauni bwana lilikuwa linaonyesha makalio, yani gauni limechanwa sehemu za makalio tu. Yani makalio yanaonekana akiwa amevaa bikini humo ndani nyeupe. Gauni ni la rangi ya damu ya mzee, alafu ana bikini nyeupe ndani, makalio yanaonekana, gauni limetobolewa nyuma, makalio yaonekane. Sasa hii ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral sana huko mitandaoni. Na wadau wanasema kwamba baada ya Mimi Malu bwana kuonyesha makalio, sasa hivi kila mdada anaamua na yeye pia aonyeshe makalio yake mitandaoni ili aende viral. Hii bwana imetokea katika tukio la Diamond Platnumz Superdome Masaki usiku wa kuamkia leo. Wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Nataka nikusomee baadhi ya comment. Kuna huyu hapa anaitwa Fausta amesema kwamba bwana, hii inachekesha kama sio ndugu yako. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, kweli aibu utaona wewe. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, sasa mbona chupi mbaya alafu ipo nje nje juu juu jamani? Huyu amekuja kuuliza. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, sasa hivi bwana watu wameamua wajiuze hadharani. Mambo hayo. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana, kila mtu amekuwa na maoni yake kupitia hili tukio. Wengine wanadai kwamba chanzo cha haya yote ni yule bidada Miss Malu kufanya alichokifanya. Bwana, issue ya Miss Malu bwana imemake headline sana, na mambo yaliyopelekea mpaka Miss Malu kufikia huko ni kwamba na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya Dullvani na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye alielezea kwamba Dullvani bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu Dullvani kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya Dullvani na familia ya Mimi Malu, yani Mimi Malu alizungumza hivyo. Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu Dullvani bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani Dullvani alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu Dullvani bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa Dullvani kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo. So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena mambo ikabidi ndoa, ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele, bwana, mambo yakawa, ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu Dullvani alishatangaza kwamba yuko katika harakati za kutaka kumuoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba Dullvani hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumuoa binti yao.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na Dullvani yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje, kitu ambacho kimetokea kati yake na Dullvani au Dullvani amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1,000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa, huyu pia ni bidada, huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing akidai kwamba bwana, hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa Dullvani. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa Dullvani ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi takriban miaka 4 sasa amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda. Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.